Tuendelee kuombea amani, utulivu, na hili limekuwa maagizo kwa viongozi wote wa serikali. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama serikali imetuunga mkono kwenye jambo letu la kikanisa, alafu sisi tukasahau kuiombea serikali ambayo inashirikiana vizuri na makanisa bila kujali dini, imani, kabila na bila kujali utengano wote. Mimi kwanza nitoe shukurani kabla sijaenda kuomba, nitoe shukurani za dhati katika ofisi ya kwa wilaya Ilemela chini ya Mheshimiwa DC Hassan Masala, Elias Masala, kwa kukubali pamoja na diwani na viongozi wa mtaa. Kwa kweli nimefarijika na niseme kuanzia leo sitajiona mpweke kwa sababu yoyote ile. Taona ya kwamba serikali imekuwa pamoja nasi, lakini pia niwaombe tuendelee kuiombea amani. Mheshimiwa amegusia swala la maadili. Kumekuwa na mauaji, watu wanachinjana na mambo ya ajabu ajabu yanayotendeka, lakini yote haya sisi tunaweka fungu moja, tunaita shetani. Shetani anapobadilisha moyo mwanadamu, mwanadamu anakuwa zaidi ya mnyama na kufanya vitu ambavyo vinashtua jamii. Basi baada ya yote haya tutakwenda kuomba. Basi kwa heshima naomba tunyanyue mikono juu kwa kuheshimu na kuonyesha kwamba tuko pamoja. Nami napoenda kuomba, tuombe. Wa kipekee katika taifa letu, akifungua mianya na milango ya kiuchumi, ya kimaendeleo na kuruhusu mafanikio makubwa ya kimiundombinu, reli ya SGR, biashara bandarini, katika kila nyanja za kiuchumi. Tumeona malango ya kiuchumi yakifunguka, mafanikio. Tumeona miradi ya shule ikitekelezeka, tumeona miradi ya barabara hata kwa ajili ya daraja la Busisi na mengine mengi ambayo siwezi kuyakumbuka na pengine siwezi kuyataja kwa kuto kuyafahamu. Lakini zaidi ya yote tunakushukuru kwa ajili ya kutupa mama yetu mpendwa ambaye ameliongoza taifa letu vema, na hata mwaka huu kwa mwaka wa uchaguzi tunatamka amani. Tunafuta kabisa chochote kile kinacholeta uvunjifu wa amani kwa sababu yote, kwa sababu ya uchaguzi tunakataa, hakitatokea katika nchi yetu ya Tanzania. Tunazidi kumwombea Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Kassim, ambaye hakika Yesu umemfanya kuwa wa baraka katika nchi yetu, na amekuwa kiongozi bora pamoja na mawaziri, pamoja na serikali yote, muhimili wa bunge chini ya spika mama yetu Mama Tulia Ackson, ambaye amekuwa akiliongoza bunge kwa amani na kuleta maendeleo na kutunga sheria zilizojaa baraka na ufungulivu na utukufu katika nyanja zote za maendeleo na kutunza. Tunaiombea pia mahakama katika maamuzi yaliyo sahihi ya utoaji wa haki. Tunaombea mihimili yote, hata vyombo vya ulinzi na usalama katika nchi yetu ya Tanzania, zidi kuvilinda, na tunakataa pia hata majirani zetu, tunakataa machafuko yoyote ya kivita, ya kichuki, ya kiwasama, ya visasi hayatakuwepo. Tunakataa hata kule Kongo na katika Afrika nzima. Ninatamka sasa na mengine ambayo sijaweza kuyakumbuka wala kuyatamka, Mungu uyatende na uonekane na udhihirike. Nami natamka wakati huu na wote waliofika katika tukio hili uwabariki, uwatendee mema. Wako waliotoa kwa kujinyima, wako waliotoa sadaka ya kuuma, wako ambao wamejinyima, wamekuja kufanya kitu juu ya redio yetu ya kijamii ambayo tunatarajia kuifungua mara baada ya kupata vifaa. Naamini ya kwamba na jambo hili utatupa wepesi na kila tunayemshirikisha akituonyesha njia na kupata urahisi wa kupata vifaa. Ninakushukuru, asante kila mmoja ambaye umempa neema na kibali.
Nami kwa kusema haya ninatamka Tanzania yetu amani, amani Tanzania yetu, na Mungu uibariki Tanzania. Amen.